Enyi waja wa Allah, yaqulu alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, min hadithi Ibn Umar, katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, radhi za Allah ziwe juu yao. Qal, anasema Ibn Abbas, akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibai, alinishika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mabega yangu. Faqala, akasema kuniambia mimi, kun fi dunya, ewe Ibn Abbas, kun fi dunya, ishi katika dunia hii, kaannaka gharibun, kama kwamba wewe ni mgeni. Na yajulikane ya kwamba mgeni anapofika sehemu lazima anakuwa na tahadhari mno, anachunga mpaka yale mambo yake maovu ambayo yuko nayo lazima ayafiche anapokuwa katika ugeni. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Ibn Abbas, kun fi dunya, kuwa katika dunia hii, ishi katika dunia hii, kaannaka gharibun, kama kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabilin, au wewe ni mpita njia tu. Wakana Ibn Umar, na alikuwa Ibn Umar radhiyallahu anhu alikuwa yaqulu, akisema, idha amsaita, ewe mja wewe, utakapoingiwa na jioni, utakapoingiwa na jioni wewe, fala tantadhiru sabah, usingoje mpaka ifike asubuhi ndiyo uje utubie, usingoje mpaka ifike asubuhi ndiyo ufanye amali zilizokuwa za kheri, diriki muda wako huo huo ambao uko nao. Idha amsaita, itakapoingia kwako wewe jioni, ikawa tayari imekupambaukia jioni, hali ya kuwa ni mzima na afya, diriki muda huo huo katika kuyatenda yaliyokuwa ya kheri. Fala tantadhiri sabah, usisubiri mpaka ifike asubuhi. Wa idha asbahta, na utakapopambaukiwa na asubuhi hali ya kuwa ni mzima wa afya, fala tantadhiri almasaa, usisubiri mpaka ifike jioni. Tumia nafasi hiyo hiyo ambayo uko nayo, rudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati hizo hizo, kwani huelewi wewe ni wakati gani utaondoka katika mgongo huu. Fala tantadhiri sabah, fala tantadhiri almasa, basi usingoje mpaka ifike jioni. Wa khudh min sihhatika, natumia hii nafasi yako hii ya afya yako, limaradhika, kwa ajili ya maradhi yako, kabla hayajakufikia haya maradhi ukaja ukashindwa tena kufanya ibada. Wa min hayatik, lakini tumia katika uhai wako, katika huu uhai wako, limautika, kabla vile vile haujakufikia umauti. Ayuha nnasu ibadallah, enyi waja wa Allah, kwa kumalizia khutba yangu, imekuja athar kutoka kwa Ali radhiyallahu anhu, radhi za Allah ziwe juu yake, anasema Ali, irtahalat ad-dunya mudbira, kwa hakika hii dunia tayari zamani imeshaondoka. Irtahalat ad-dunya mudbira, kwa hakika hii dunia inaondoka hali ya kuwa inatupa mgongo, tayari ishaondoka dunia, na hali ya kuwa ishatugeuka zamani, ishatupa mgongo dunia. Sisi tuingangania dunia hii, dunia zamani inaondoka na tayari zamani ishatupa mgongo, na sisi ndio bado tunaendelea kuingangania, nayo inaondoka. Wartahalat al-akhiratu muqbila, na tuelewe ya kwamba akhira inakuja hali ya kuwa kwa kasi mno, na hali ya kuwa inatuangalia. Dunia ishaondoka zamani sana, na hali ya kuwa dunia ishatupa mgongo. Wartahalat al-akhirah, na akhira sasa inatujia kwa haraka, kwa kasi iliyokuwa kubwa sana, tena muqbila, hali ya kuwa inatuangalia. Ikiwa mpaka leo bado hujazinduka, zinduka sasa, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bado nafasi uko nayo maadamu wewe bado ni mzima wa afya. Akasema Ali radhiyallahu anhu, wa kullu wahidatin minhuma, na kila kimoja katika hivi viwili, banun, ina watoto. Kila kimoja katika hii dunia na akhira ina watu ambao wamekumbatia, ama dunia au akhira. Sasa anatupa nasaha Ali, anatuambia fakunu min abna'il akhirah, basi nyinyi kuweni katika miongoni mwa watoto wa akhira, kimbilieni zaidi katika akhira. Wala takunu min abna'i dunya, wala msikimbilie katika dunia, msiwe katika miongoni mwa watoto wa dunia. Fa inna al-yawma, eleweni ya kwamba leo, Amalun bila hisab, ni matendo bila ya hisabu. Wa ghadan, na kesho, hisabun bila amal, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kutakuwa na hesabu. Allah atakwenda kuwa hesabu, hakutokuwa tena na matendo, hutopata tena nafasi. Ukiikosa nafasi hapa duniani, mbele ya Allah akhira hutokwenda kuipata tena nafasi ya kwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo turudieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tunufaike katika haya mambo matano ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametunasihi kwa mambo hayo, kabla hayajajatujia mambo mengine matano ambayo yakimjia mwanadamu mambo mengine hayo matano atashindwa kudiriki amali zake vile inavyotakiwa.